Hujambo na karibu mtazamaji wa Best TV, kipindi hewani leo ni maisha na mahusiano, na hii leo tunaweza kuangalia ishara za mwanamke ambaye anampenda mwanaume. Wanawake huwa wanaonyesha ishara hizi kwa mwanaume ambaye wanampenda. Ishara namba 1, anaonyesha ishara za wivu. Mwanamke anayekupenda huonyesha ishara za wivu kweli kweli, hapendi kukuona ukiongea na mwanamke yoyote mwingine, na wakati mwingine huenda akakasirika hata ukiongea na msichana wa familia yako, yeye hatachukia. Hii ni kutokana na upendo wake kwako. Wakati mwingine pia hudhani ya kwamba huyo mtu ambaye anaongea na wewe mpo naye kimahusiano, pengine hata ni mshikaji wako ama ni rafiki yako, lakini yeye kwa sababu ya upendo wake kwako anahisi kama ni mtu wako. Ishara namba 2, hupenda kukuangalia sana machoni mwako. Hivyo basi, kulingana na kupenda kukuangalia machoni mwako, huonyesha ishara ya upendo kwako, kwa sababu huvutiwa kuwa anakuangalia mara kwa mara. Lakini pia ishara namba 3, huonekana na wasiwasi anapokuona. Yani pengine ukatokea bila yeye kujua kwamba utatokea eneo hilo, basi huwa na wasiwasi na kupoteza kujiamini juu ya uwepo wako pale. Hii hujitokeza sana kwa wanawake wengi unapokutana naye, huwa anapata wasiwasi kweli kweli atapokuona maeneo hayo. Hivyo basi, hiyo ni moja kati ya ishara ambayo mwanamke huionyesha akiwa anampenda mwanaume. Lakini pia ishara namba 4, huwa anapenda kukufanya ujihisi mwenye furaha muda wote. Mwanamke anayekupenda atahakikisha kila muda uso wako unajawa na tabasamu mwanana na murua kweli kweli, kwa sababu furaha yako yeye ndiyo furaha kwake. Wanawake hawapendi mwanaume akiwa amekasirika, lakini pia akiona umekasirika atajaribu kila namna, kila mbinu na kufanya jitihada zote ili urudi kwenye tabasamu lako la hapo mwanzo. Ishara nyingine, huwa anapenda kukufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Hii iko hivi: unapoandika chochote kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook, utakuta yeye ni wa kwanza kulike, lakini pia atacomment katika posti hiyo ama katika chapisho hilo ambalo umeliandika katika mtandao wa Facebook, Instagram ama Twitter. Lakini pia wakati mwingine huamua kuposti picha yako kwenye ukurasa wake ili tu ajue nini utakachokwenda kucomment pale chini ama nini utasema kulingana na yeye kuposti picha yako kwenye ukurasa wake. Lakini pia ishara nyingine, huwa anatabasamu kila mara, yani atapokuona basi hupenda kutabasamu na kutengeneza sura yenye mvuto kweli kweli. Hii anapokutana na wewe, kitu cha kwanza hufanya ni kutabasamu hata kabla ya kusalimiana, ataonyesha tabasamu mwanana, na hapo ndipo taratibu zingine zitafuata, taratibu kama za salamu, na ufanya hivyo hata kama hupo katikati ya marafiki zako. Lakini pia ishara nyingine, yuko tayari kusikia chochote kutoka kwako. Wakati unapomwongelesha, yeye huonekana akiwa makini sana ili aweze kukuelewa vizuri. Hupenda sana ukimuongelesha. Lakini pia siku ukimwambia kwamba kuna kitu unataka kumwambia, bas yeye husubiri usiku kwa hamu, kwa sababu hupenda kusikia vitu kutoka kwako. Lakini pia ishara nyingine kuwa hapendi ukiondoka, yani anapojua wataka kuondoka atajaribu njia zote ili azidi kukuzuia kubaki pahala ambapo ulikuwa umekaa naye. Yeye atajaribu kuzidisha maongezi, na wakati mwingine huanza topiki mpya ama mada mpya, pengine zile mada ambazo wewe unazipenda basi atazigusia ili tu wewe usiondoke. Ishara nyingine, mkiwa mnaongea kwenye simu, basi yeye anakuwa hana aibu kweli kweli, anaweza kufunguka mambo mengi kweli kweli, lakini mnapokutana live ama ana kwa ana, basi huwa anaona aibu juu ya uwepo wako pale. Kwa hiyo kuna vitu anashindwa kuongea mbele yako macho kwa macho. Kitu kingine cha mwisho na cha msingi kweli kweli, mwanamke ambaye anakupenda huwa anakumbuka kila kitu chako, ya kwamba yani kama hii leo umemwambia tarehe 18 labda ya mwezi wa 5 mwaka 2023 ndiyo siku yako ya kuzaliwa ama birthday, Wengine husema hivyo, basi yeye hukumbuka kweli kweli, pengine kuliko hata wewe. Na hapo unaweza kuja kushangaa siku yako ya kuzaliwa wewe huitambui, lakini yeye anaijua vyema kweli kweli na anakukumbusha mpaka unashangaa. Hizo ni ishara ama dalili chache kati ya nyingi ambazo mwanamke huzionyesha kwa mwanaume ambaye anampenda. Sasa chaguo ni lako, kubutua ili ukose, lakini unaweza kupress ili ufunge. Wewe mwanaume ambaye umeweza kutazama makala hii, ulishawahi kuona ni mbinu gani ama ishara gani ambayo mwanamke wako alishawahi kukuonyesha wakati hauko naye kimahusiano? Unaweza ukacomment. Lakini pia kwa mwanamke ambaye umeona kuna ishara ambayo uliwahi kumuonyesha mpenzi wako katika kipindi hiki, basi unaweza ukacomment ili watu tuweze kufahamu kinaga ubaga. Mimi Mbwile Musa, lakini unaweza ukaniita Mr. M2 Official, unakuwa hujakosea. Big shout out kwa mtu ambaye amesubscribe, amelike, amecomment, atakuwa ametisha kinoma noma.